Hii ilitoka kwa yule rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa watu kuishi katika ulimwengu tofauti. Sasa mimi niko hapa duniani, lakini siko ndani ya ulimwengu. Ninaishi ulimwenguni, lakini siishi maisha ya ulimwenguni, naishi maisha ya kwetu. Sini unipe ruhusa nifundishe hiyo. Kwetu, mami, utaelewa hata kama uelewi, nitakufunga kitambara kama kuku. Kwetu iko na uchumi yake. Kwetu kuna vile tunaoana. Kwetu kuna vyakula vya kwake. Kwetu kuna maisha ya kwake. Kwetu ufalme wetu. Na huo ufalme mwingine pia iko na maisha yake. Na huo ufalme mwingine iko na rais, na iko na cabinet secretaries, na iko na mawaziri, permanent secretaries. Bwana Yesu asifiwe. Na rais wenu ni rais wangu, ndio. Amen. Yaani kwa sababu niko kwa nchi yake, lakini sitegemei uchumi wake. Mimi na ambassador wa Tanzania na ambassador wa Amerika na ambassador wa Israel tuko sawa, lakini nyinyi mko kwenu. Rais wangu ni Rais Ruto kwa sababu niko kwake, lakini mimi si wa kwake. Kama vile ambassador wa Israel, rais wake saa hii ni Rais Ruto na anaishi hapa na amepewa work permit ya kufanya kazi wapi? Hapa. Vile amepewa work permit ndivyo ni mimi nimepewa birth certificate na nimepewa kitambulisho na passport, lakini mimi si wa hapa. Hizo zinanipa ruhusa ya kufanya kazi hapa. Na nikitaka maisha yangu yabadilike, hakuna siku utasikia nasema jameni washirika, si hii uchumi imeharibika, si serikali itengeneze. Ushawahi kusikia nikiwaambia hivyo? Sababu mimi nchi yetu sio hii. Mimi naishi hapa, lakini nchi yetu kiongozi ni Kristo. Sasa mimi nitaongea habari za kwetu. Baba songa hivi, hawa watu wawili wananisikia vizuri. Wacha kuwafunika. Hawa watu wawili wananisikia vizuri. Mimi kila siku naongea kuhusu habari za kwetu. Baba yetu, Mungu wetu, baraka zake, uponyaji. Wewe ukiamuka unaongea kuhusu nchi yenu, tunaenda kupiga kura. Sisi kwetu hatupigi kura. Na kiongozi wetu hakufi na hakui mgonjwa. Na habari zake ni hizi. Imagine umetoka kwenu umekuja kusikia habari za kwetu. Si ujiunge na kwetu basi, alafu wewe pia ubarikiwe. Kwetu kiongozi wetu tukitaja jina lake watu wanapona. Tukitaja jina lake wachai wanabeba uchai wao wanakuja wanasarenda. Si kwetu ni kuzuri sana. Kwetu ukitushtaki tu atakuja kutetea, na nikimwambia piga hawa watu atawavuruga. Wewe uliza wengine. Sasa hiyo ndio ninasema niko dunia hii, lakini mimi si wa hapa, lakini mimi naishi hapa. Maana baba yangu na nchi yake wamenituma kuwa msimamizi wa hii kazi yake hapa. Na walinileta 1978 mwezi wa 3 23. Na nimekaa hapa for 47 years. Mpaka wakati nyinyi mkanipa kitambulisho na mkanipa kila kitu na mkanipa cheti cha kufanya injili. So hii ndio kazi aliyonituma nifanye, na nitaifanya mpaka niwe na miaka 100 na sasa. Na mkinipokonya cheti cha kufanya kazi nitamwambia, na ataongea na serikali yenu na inanirudishia. Na ukiona ninatoa fedha kwa ajili ya kusaidia watu, ni mimi, nchi yetu imesema nisaidie nchi yenu. Lakini hakuna mtu ametoka nje amekuja kunisaidia.
Maana nchi yetu haisaidiwi, nchi yetu inasaidia wengine. Si uhamie kwa nchi yetu. Si babangu awe babako. Angalia vile huyo babangu ni mzuri. Miaka 25 amenipa afya bure, na naishi hapa na niko na mbu kama wewe. Na we mbu akikuuma wewe unaanza kutetemeka. Mimi mbu akija, si nchi ya kwetu ni kuzuri sana. Hiyo nchi nilipozaliwa hapa kwenu nikashikwa na utasa, nchi yetu ikaleta madawa moja kwa moja na nimezaa watoto. Tunataja tu jina la baba yetu Yesu Kristo, utasa umeisha. Nchi yetu ni nzuri sana na kiongozi wake ni mzuri sana, anawapenda hata wenye dhambi. Lakini nchi yenu nyinyi ukijaribu kuiba, ngoja uone kama hutaingizwa ndani. Iba. Sisi kwetu yule ambaye amefanya makosa anaoshwa kwa damu ya baba yetu, alafu anakuwa mzuri. Wewe ukijaribu kuiba unafungwa ndani, unakula maharagwe ambayo iko na wadudu ndani. Niulize mimi. Mlinipeleka huko kwenu kidogo. Jamani, si mimi naomba Mungu akufungue macho uone kwetu, ujiunge na kwetu. Ni nchi yenu inabadilisha. Unaona ile madhabahu ni ya kwetu. Ni ya kwetu. So jana kwetu kuliongezeka magari matatu kwa ajili ya kazi za hapa. Kulitupatia magari matatu kwa ajili ya hapa. Nikifanya kazi vibaya huwa zinachukuliwa, na zikichukuliwa usifikirie saa zimeenda mbinguni. Zafanya fanya accident ovyo ovyo huko zinaisha. So lazima nizitumie vile ambavyo baba amesema. So mimi niko hapa kwenu kwa ajili ya kuwaletea habari za kwetu. Na habari za kwetu zinamaanisha kwamba ukikubali leo utajiunga na kwetu na tutaishi hapa tu. Kuna watu wanatamani kuishi kwetu na tuishi hapa hapa tu. Si umpe Yesu makofi mazuri. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, na Mwokozi wangu, kwa amani na furaha tena ya ajabu. Kwa nini hapati picha? Sababu hiyo picha haiwezi patikana hapa. Ninayo hamu. Sitaki kurudi nyumbani sasa hivi. Hao watu waliimba hiyo wimbo mpaka wengine wakakufa. Hapana. Wewe unataka kwenda nyumbani sasa hivi? Tumetumwa huko hatujamaliza kazi. Mwangalie mwenzako mwambie punguza volume. Hiyo wimbo badilisha. Do you know that whatever you confess, you produce? Whatever you mention every time, you create it in you. You repeat it, you repeat it. Yesu alirudia zaidi ya mara ngapi? Mimi nitakufa siku tatu nitafufuka. Na alikufa na akafufuka. You create it. Be very careful unapotamka kitu. Nimefundisha sana. Mami, ulikuwa unataka kuongea?